Moja kati ya tukio kubwa ambalo limezungumzwa sana siku mbili hizi ni kumhusu kiongozi wa dini ambaye anajiita Nabii Kiboko ya Wachawi baada ya kufungiwa huduma, na sasa hivi nadhani ameenda Congo. Amefungiwa huduma hapa Tanzania, hayupo. Mengi yamezungumzwa sana, na nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya jamii, wanasema hii pengine inapelekea sasa mpaka watu kutokuamini viongozi wa dini kwa kile ambacho kimefanyika. Na baada ya kuwa kule yupo Congo, kuna mwandishi mmoja alimpigia simu yule Kiboko ya Wachawi kumweleza kama ana shida, anataka maombi. Nataka kidogo nikusikilishie sauti usikie kile ambacho
Uchunguzi wa Mwananchi umebaini kiongozi huyo wa kiroho huko huko alipo anaendelea kutoa huduma za uponyaji akiomba kulipwa hadi shilingi milioni 10.
kimefanyika. Hii ni Mwananchi, umeona, ili mtu asikie kwa hapa.
Mwandishi wa habari hii amepiga simu kwa kiongozi huyo akijifanya mgonjwa wa kupindukia na kuomba msaada wa matibabu ya kiroho, lakini aliishia kuombwa shilingi milioni 10 ili ugonjwa wake upone.
Ndiyo baba.
Si nimekwambia nimejuaje?
Huyo ni mwandishi.
Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba saidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Achake yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi na kiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Sasa hii ni Mwananchi wameposti kwenye ukurasa wa Instagram, na huyu ni mwandishi alijaribu kuonyesha kile ambacho watu wanatakiwa kuona. Baadaye alimpigia simu akamwambia na 300,000, lakini Kiboko ya Wachawi alikataa. Hii imepelekea watu kusema kwamba itakuwa ni ngumu kuwaamini viongozi wa dini. Kwa hii yote ambayo imetokea, Mchungaji Hananja, unaizungumziaje?
Ni changamoto za huduma kwenye maisha ujue. Unaweza kuwa na nia njema ila njia ya kufikia nia njema huwa inakuwa ngumu wakati mwingine. Nia ni njema vijana kumtumikia Mungu, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hata Yesu alichagua wanafunzi wale 12 ujue. Hakujua kama yule mmoja atamsaliti, shetani alimuingia. Katika Luka sura ya 6 mstari wa 21, Yesu alikesha usiku kucha akawachagua wanafunzi 12 mwenyewe. Wale waliochaguliwa na Yesu na shetani aliwaingia, kuliko sisi ambao hata Yesu wenyewe hatujui, hatujachaguliwa na Yesu. Kwa hiyo hayo mambo kwenye mambo ya huduma, kwenye kazi yote huwa yanatokea wakati mwingine. Na wakati mwingine anayefanya sio kwamba anafanya kusudi, ni nia ni njema, lakini mbele ya safari kuna mambo yanatokea. Kwa hiyo mara nyingi watu kama hao tunawaambia waumini kwamba ipo bluu na nyeupe, ipo nyekundu na nyeusi. Duniani kuna mambo mawili mawili hujui. Na ikitokea hilo sio kwamba watu wote wametenda dhambi. Akipata mimba mwanafunzi mmoja shule haifungwi hujui. Kwamba hatuiamini shule hii mwanafunzi mmoja amepata mimba, sio sahihi hujui. Anguko la mtu mmoja, wanafunzi wa Yesu alianguka mmoja tu Yuda, wanafunzi waliendelea. Akachagua mwingine Matia, safari imeendelea. Tunachofanya kama wamekengeuka, imetokea tu safari ya maisha, game gumu hili. Unajua ile game la kuwa watumishi wa Mungu gumu, mpaka watu wakuamini gumu sana. Kama hivyo mnavyofanya ni game hii ngumu sana hii. Mpaka upate watu maisha yaendelee. Kwa hiyo hao tunawaombea, tunawatia moyo badala ya kuwatukana huyu. Vijana wameingia huko kujitoa kabisa kuwatumikia watu. Lakini kwenye safari ya maisha nia ilikuwa njema, njia ya kufikia nia ndio wakati mwingine mtu anaikosea hapo. Na hata na sisi tumekosea kosea sana mpaka kwenye kutulia. Safari ya kutulia ngumu. Kijana ni kama pilot. Anaruka anatafuta pa kuland. Mara hapa sio, mara hapa sio, uwanja wa ndege umechafuka. Anaweza katua hata kwenye tope hivyo. Kwa hiyo hawa sasa hizi kama huyo Kiboko siwezi kumzungumzia sana sababu yuko kwenye mamlaka. Mamlaka ndio itajua iliyomleta, iliyomsajili, itajua ifanyeje.
Lakini mimi sisemi yeye, vijana wote wanaoingia kwenye hii game, kwenye hii huduma ya utumishi, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini ziko changamoto nyingi za kufikia mpaka usimame utoboe. Changamoto ni nyingi sana. Wakati mwingine hao wanadai hela, watu waumini wenyewe wanawafanyia huduma, wanaondoka bila sentano. Na huku ushaita watu wa kupiga picha, ushaita waimbaji, umeshawaita tayari. Umeita kwaya binafsi, unadaiwa umeme, lazima wakati mwingine ujiongeze. Au sivyo unakamatwa na njaa inakuua. Unaambia nendeni kwa amani ya Bwana, wao wanajiondokea tu. Wewe huna amani na familia yako. Kwa hiyo wakati mwingine vijana wanajiongeza, nasema hapa ngoja tujiongeze. Ubunifu tunaita. Wanatengeneza ubunifu. Wewe usione hivyo waumini. Huku mimi kwangu wengi wameanzisha makanisa wamefunga. Wakimaliza kwenye kapu mna jero mna 200. Na ametoka mbali. Watoto wazaa baba ameenda kazini. Watu hawatoe sadaka kwenye ukamilifu ujue. Nataka huduma tangu asubuhi hao vijana wanakauka sauti moto, moto achia moto, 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 hata juisi hamna. Hawa wataniua. Mimi wakati mwingine hapa wanakuja wanafanya huduma vijana watu wataweza kule tangu asubuhi mpaka mate anakauka. Sasa mzee HANANJA analamba ulimi, mate amekauka kwa kusema. Hata hela juisi hamna. Sasa unafikiria hapa njaa itaniua. Watoto wanasema unafanya kazi hela je iko wapi watoto? Mke anakuuliza ndio anajiongeza huyo. Wakati mwingine sio sawa, lakini wakati mwingine watu wanawafikisha huko. Kwa hiyo vijana hawa wana hii game ngumu sana hii. Huku wengi wamefunga makanisa, ndugu mtangazaji, wengi wameanza wakafunga. Maana hata nauli ya kurudia nyumbani haipo. Wananipigia, mzee una nauli hapo? Na mimi nilifanya tamasha moja, nilimkopesha mtu milioni 1. Ile tamasha linazinduliwa mle, watu hawakuja huyu. Tunamaliza tamasha, nimefuata milioni 1 ya mtu amenikopesha, nimpatie hela yake. Wale walioandaa tamasha rafiki zangu, tumemaliza hapa, wananiuliza una 30,000 mzee? 30,000 ndio mimi nimefuata hela ya watu milioni 1 hapo.
Milioni.
Kwa sababu una 30 hapo. Maana mpaka hata 30 hawana, niwape mimi. Sasa huyu anayenidai mchungaji, unadaiwa daiwa, ujue ninafanyaje? Utakuwa na nguvu ya kuhubiri? Kama hapa mimi nadaiwa, kuna watu wananidai, yani unapata aibu sana kudaiwa. Ndio unafika mahali unaona nadaiwa, ngoja nijiongeze. Kujiongeza unasema kama mambo yangekwenda vizuri wala hamna shida hiyo. Kwa hiyo vijana hawa kwa kuengeuka kwa mtu mmoja au mtu mmoja amekosea kwenye safari ya maisha, alikuwa na nia njema, njia ya kufikia nia ndio imemvuruga. Hatuwezi kusema watumishi wote wasiaminiwe, sio kweli. Kuharibikiwa kwa mtu mmoja, akosea askari mmoja, sio kwamba jeshi zima baya, sio kweli. Amekosea nani, kiongozi mmoja wa serikali ya mtaa, sio watu wote serikali ya mtaa wabaya, sio kweli. Nesi mmoja amekosea tu, amejibu vibaya, manesi wote hawafai. Kuwajumlisha watu wote kwenye maisha sio sahihi. Tunasema baadhi ya wachungaji kama sisi. Kama mimi hapa kutukana mimi kwangu ni sehemu ya maisha. Yaani mimi naonaga sawa tu, ndio vitu napenda hivi. Kutukanwa, migogoro midogo midogo kwangu ndio maisha, niko active huyu. Kuniambia una hekima ndio napenda, sina hekima. Hekima iko wapi? Ningekuwa na hekima ningekuwa maskini hivi. Mimi ukisema una hekima ndio ninafurahi hivyo. Unaona? Una hekima safi kabisa. Ukiona duniani unafanya jambo hakuna mtu anayekukashifu, ujue huna mchango. Umekuwa kama marehemu, uko kama makaburini, hakuna bando wala tozo. Umekuwa kama msikule ujue. Ni watu walalamike na wewe ndio raha hiyo. Ndio injili inasonga mbele, ndio inaendelea. Hata ibadani ukimaliza kuhubiri ukisikia ibada kimya, ujue siku hiyo kulikuwa hakuna ibada. Watu walalamike wiki nzima. Hatukumuelewa, nge tumemuelewa, hatukumuelewa. Hapo ndio mambo yanaenda ujue. Hata mpirani unasikia wachezaji wanalalamikiwa, hajafanya vizuri, tumepigwa hapa. Hiyo ndio timu. Ukisikia kimya, unaongoza Mandondocha, unaongoza Msikule, kimya. Ni vizuri kama kuna changamoto hizi ni ndogo tu za vijana baadhi, lakini kazi watumishi wanafanya sana sana, watumishi wanafanya kazi. Na sasa hivi kuna media hizi kote watu wanahubiri, wengine hawaendi kanisani, wanaangalia vyombo vya habari, mtu anaweka clip hizi ambazo mnatuchukua hivi, anaweka. Mimi nimeenda nje nimekuta wanaweka, watu wanaangalia, ndio ibada yao. Hizi nyewe mnaona kama jambo la kawaida, hizi watu wanasali hizi, anaweka clip yake hapo, anatuangalia, amemaliza, haendi ibadani. Wanamwangalia mtumishi, amemaliza, anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri mmoja akikengeuka, sio wote wamekengeuka. Na waliokengeuka hawa tunawatia moyo, tunawasimamisha. Kazi ya ibadani hatuendi kusali, ni muda mfupi sana. Pale tunakwenda kutiana moyo, amka twende, amka mtangazaji, safari bado. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Muonyane tafsiri nyepesi, bali mtiane moyo kadiri mnavyoona siku ile inakaribia. Tunakutia moyo, amka twende.
Amka usikate tamaa, hii ndio dunia, amka. Unaona, tunatiana moyo. Hasa kutiana moyo duniani ni sehemu ndogo sana, sio ni kuvunjana moyo na kutukanana. Hatutiani moyo sisi. Mimi mzee hapa nimekosea, nitie moyo.
Sawa sawa.
Niambie sio sawa mzee, unanitukana. Hii mimi nashangaa sasa, huyu vipi huyu? Huyu na mimi sasa aliyechanganyikiwa zaidi nani?
Mm.
Mimi sio kiongozi wa kundi la watumishi. Wewe kiongozi wa kundi la watumishi unamwaga matusi. Na unakaa unamhurumia huyu.
Mm.
Huyu mwenzie amemdanganya, alikwenda kumoja amemdanganya. Amemtafuta mtu asiyeeleweka akamuingiza mkenge, ujue, unaona.
Mm.
Hey. Mimi nafikiri hawa vijana kama kiboko yuko kwenye mamlaka ya serikali iliyomsajili wanaelewana naye.
Okay.
Lakini hapa umeuliza swali la elimu kwamba tunawaamini vipi viongozi wa dini? Wanaaminika ni wachache tu sisi ambao hatuna hekima, ambao tumekengeuka. Hapo hakuna shida. Na mimi kuitwa sina hekima jambo la kawaida. Hata Yesu aliitwa mlevi. Hana hekima. Sasa kama Yesu mti mbichi ameutendea hivi, mimi mti mkavu. Mimi Yesu mwenye mbingu amemwambia mimi nina mbingu. Kwanza mimi napenda hata kwenda jehanamu, yote sawa. Yeye Mungu anihurumie mwenyewe. Kwamba huyu anamkoa anamdhihaki Mungu, mwache anipeleke jehanamu, miongoni mwa watu wanaopenda mimi mmoja wapo. Kwenda jehanamu. Kwani kuna shida gani kwani? Nikienda jehanamu mimi kuungua, kwani unapata tabu gani? Mimi kuna shida gani kwani? Maana safari ya mbinguni ni ya mtu huyu mmoja, kila mtu ana safari yake. Huwezi kumuuliza mtu pale kwa Magufuli stendi pale Mbezi, unaenda wapi? Mtagombana ujue.
Mm.
Kila mtu ana safari yake. Au unaingia kwenye basi unamuuliza, wewe nyie mnaenda wapi? Wewe teremka kituo chako, songa mbele. Kila mtu ana safari yake huyo.
Mm.
Na huyu anamdhihaki Mungu. Sasa Mungu anamdhihaki hajalalamika. Unalalamika wewe mgonga kokoto. Mimi ninacheka wewe. Wewe sekretari wa Mungu au vipi? Yaani hata Mungu hakujui. Siku leo ukiwa sekretari sitaingia. Sema HANANJA pita wewe reception ya jehanamu tunakungojea sekretari. Tupo reception ya jehanamu.
Mm.
Sisi ndo kina HANANJA tumewekwa tusiokuwa na hekima. Tunazeeka vibaya. Wazee wa ovyo. Tuko reception ya jehanamu. Wewe ndio sekretari wa Mungu, hapo usiingie.
Mm.
Hakika kama wote tunapanga foleni, tunangojea neema ya Mungu. Martin Luther alisema Kristo tu, neema tu, neno tu.
Mm. Mm. Kwa sasa ikionekana labda unafungua kanisa, watu wanaamini huyu anafungua kanisa kwa lengo la biashara, na ndio imani ipo kubwa sana kwa watu kwenye hilo. Hii imekaaje, Mchungaji HANANJA?
Sasa wakati mwingine mambo tunayoyafanya watumishi, tunaondoka kwenye nini? Kwenye njia ile reli. Tumeondoka kwenye ajenda. Ukishaondoka kwenye ajenda watu wanakutafsiri vibaya. Nchi za magharibi, Amerika, kanisa ni taasisi ya biashara. Ufungue kanisa kama huduma. Huku hatujafika huko. Lakini huku sasa tunakoelekea watu ndio wanatafsiri hivyo.
Sawa sawa.
Watu hawezi kusema hivi hivi bila kuona. Ndio maana sisi tukitoa ushauri watu wanalalamika. Sisi tunatoa ushauri kama kengele. Hata hao waliokengeuka, walioharibikiwa tulitoa ushauri. Tukaonekana kama watu wenye wivu, watu wasiofaa, ana trend, watu wanamfuata huko, analeta matusi.
Mm. Sawa sawa.
Yani kwa hiyo lakini tulitoa angalizo hii tunakokwenda huko tutafika kubaya. Sisi tuko kwenye game muda mrefu huku, miaka 40 huku. Yale mambo tunayofanya, ndugu mtangazaji, ndio yanaonyesha kama vile biashara. Tumeondoka kwenye ajenda.
Ndio.
Ajenda yetu kubwa ni toba.
Mm.
Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Tubuni na kuamini Injili kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Na ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yote mtazidishiwa. Ndio kitu chetu cha kwanza hicho. Ufalme wa Mungu kwanza, watu habari ya toba na wokovu ujue. Ndio jambo la kwanza. Marko sura ya 16. Mathayo sura ya 28, agizo la mwisho la Yesu. Ule mstari wa 19 mpaka 20. Nendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa yote kwa nini? Wanafunzi. Sasa hivi tumeacha hiyo ajenda, ndio maana watu wanaona hapa kuna biashara. Kanisani kuna michango zaidi ya vikoba. Habari ya neno la Mungu kiduchu, lakini michango mama utafikiri vikoba. Yaani unadaiwa michango sio mchezo, ndio watu wakaona hapa biashara. Tumeacha ajenda. Kanisa linakopa kujenga majengo. Sadaka wanadaiwa kwa sadaka inaingia kwenye mkopo. Uchukue sadaka ukalipe mkopo. Ya nini hiyo? Kuanzia wapi? Kuchukua sadaka kulipa mkopo wa deni ni sawa sana na kuchukua hela lambilambi kwenda kuolea. Unajitia laana ujue. Hela lambilambi ya marehemu unaenda kuolea. Unaoa mke maiti, hiyo ndoa maiti hiyo. Hiyo ndio shida ya kuchukua hela za sadaka madhabahuni kwenda kulipa deni la mkopo wa jengo ambalo halina faida ujue. Tumeondoka kwenye ajenda, tumewaza vitega uchumi. Kazi yetu sio vitega uchumi, kazi yetu sisi vitega huduma. Tuandae vijana kulishika kanisa la leo.
Sisi tunaondoka wenye mvi. Hii rangi ya mvi sio piko hii. Hii ndio rangi ya kuondoka duniani. Unaagana raia wa nchi mbili katikati ya mbinguni na duniani. Wakati wote unaweza ukaitwa. Kwa hiyo tumeondoka kwenye ile ajenda yetu kubwa ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Huku nyuma, huku New Life Crusade au New Life in Christ walihubiri sana habari ya nini? Ya toba na msamaha wa dhambi kwanza. Haya mambo mengine yapo, kwa sababu haya mambo ya kufanikiwa, kufanikiwa sio baraka. Baraka na kufanikiwa vitu viwili tofauti. Mambo ya kufanikiwa, hata Wahindi wanaomwabudu ng'ombe wamefanikiwa. Kwani wanamwabudu Yesu?
Namna.
Mafanikio eh? Hawa nini Wachina? Wachina wana Mungu Yesu.
Namna.
Mbona wamefanikiwa zaidi? Wajapani. Sisi mimi namwabudu Yesu na Mjapani aliyefanikiwa nani?
Japani.
Hey, baraka na mafanikio vitu viwili tofauti. Tukaingia kwenye injili ya mafanikio. Ndio maana watu wakaona biashara ni hela, ni hela, maisha mazuri ya watumishi sisi, maisha ya kustawi sana. Mimi nimeona mahali fulani mpaka waumini wanaambiwa kakope sadaka ulete. Sio wamepewa kiwango cha sadaka, wamepewa mabahasha makubwa makubwa 50 50. Kakope. Sasa kwa nini usiseme hii biashara sio sawa? Hii sio sawa, mtu akakope. Unamuona yule mama anaambia kwenda kukopa, yuko hoi. Hata ukitangaza kufunga yeye ameshafunga tayari zamani. Maana mlo wake ni wa mara moja. Wewe pale umeshiba mchungaji, una kitambi unatangaza kufunga, yule mama kishafunga tayari. Hata kabla ya kutangaza na mlo wa mara moja tu. Kwa hiyo tumeondoka kwenye ajenda, ndugu mtangazaji. Na sisi tukiongea hivi, hey, wale watu wanaofanya wanaamka na media zao wana matusi. Hey, na wala wewe tukana unavyotukana. Hakuna tusi jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda, ufupi maonyesho. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kwangu mimi hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho alishibi kuona, sikio alinai kusikia. Mie siishi jana, naishi leo. Kama watu wa mitumba leo leo, mali mpya zishavaliwa tayari. Kila siku anatangaza za leo leo. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Kwa hiyo hapa shida tumeondoka kwenye ajenda. Na mimi nitasema hata watu wote wa chamatusi wakusanyane, watengeneze timu ya chamatusi juu. Watukani wanavyotaka. Mimi nasema tumeondoka kwenye ajenda. Unakubali usikubali. Ndio maana makanisa yameonekana nini? Biashara. Ajenda yetu kubwa ni toba. Haya mambo mengine yapo. Gari wakati mwingine kama Amerika ukisema kufanikiwa ni gari wanakucheka. Hata mtoto wa miaka 16 ana gari. Miaka 16 ana gari. Sasa mbona kule ukienda kuomba maombi ya gari watakucheka ujue?
Sawa sawa.
Unapokea gari? Wapi? Ndio maana niliwaambia muujiza, kuna miujiza mingine mbona watumishi hawawezi kufanya. Unaombea kupokewa gari, ndugu mtangazaji. Mbona huombewe kupokea petrol station? Ujaze mafuta bure. Hiyo inawezekana, mbona haiwezekani? Utasikia pokea sheri. Mbona hiyo haiwezekani? Unaombea gari bovu bovu likutie matatizo. Gari hata milioni 2 unapata zaidi. Kwani sasa petrol station ndio balaa. Au zile spare zile.
Unapokea sheri.
Pokea spare. Tairi ya maombi. Na gearbox ya maombi. Iko wapi? Kwa nini hivi haviwezekani? Kwa hiyo wakati wetu sisi tunataka tufungue akili za watu. Fanya kazi. Omba Mungu, fanya kazi. Ukiumwa kunywa dawa, omba Mungu. Baadhi ya watumishi wengi wamekufa kwa sababu wanasema Mungu tu ananiponya, tangu nimeombewa sijanywa dawa anakufa. Dawa sio dhambi, madaktari sio dhambi. Ukisikia sauti ya Mungu wa kuacha dawa acha kweli. Lakini sio mtu akwambie nimekuombea usinywe dawa, utakufa. Na Mungu yuko pale pale. Unahitaji imani na akili. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana akupe akili katika mambo yote. Anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza, tumieni akili ipasavyo.
Sawa sawa.
Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa fahamu kuliko wakufunzi wako. Yaani imani na akili. Haya mambo haya mimi nafikiri ni mambo ya kujichanganya tu, mambo ya ajabu.
Sawa sawa.
Inaonekana sasa tumeacha ajenda, tunarudi kwenye biashara na watu wanatudharau ujue. Mimi nakumbuka New Life Crusade ya kina mzee Manyi miaka hiyo, wanaanza huko. Tunapita kushuhudia mikoani mission. Tuko na kina Msiani miaka hiyo. Kuna kina Kaberegi hapo Wazo, kina Rodi Kimariki miaka tunapelekwa na kina Israeli Makofi. Tunaenda mpaka Tukuyu Lutengano kushuhudia. Sisi tunazungumza wokovu tu. Watu wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Kwa safari ya mbinguni. Hivi vitu vingine fanyeni juhudi mpate. Maisha haya yanapita, hatuna maisha ya kudumu hapa, tuna safari nyingine ya mbinguni ya kuishi milele. Kila kitu tutakiacha hapa hapa, vyote hivi. Matajiri wako wapi? Wazee wazee hapa kwa matajiri wako wapi? Kuna aliyezikwa na televisheni yake, kuna aliyezikwa na Land Rover, yuko wapi?
Sawa sawa. Maisha ya baadhi ya viongozi wa dini kwa sasa yamekuwa ni stori kubwa sana kwa watu, jinsi ambavyo wanaishi. Utakuta msafara wa kiongozi ana walinzi bodyguard wale watano, wanne, maisha ambayo kama wanaishi wasanii ndio ambayo pengine kwa sasa wanaishi baadhi ya viongozi wa dini. So kuna watu wakichukulia tofauti, wanasema inakuwaje kiongozi wa dini kuishi maisha kama yale, unakuwa na mabodyguard watano, yani ukiangalia msafara wake kama ni msafara wa msanii fulani hivi. Wewe ni mchungaji pia, nataka nisikie mtazamo wako ni upi katika ile. Ni shida pengine mtumishi wa Mungu kuishi maisha yale ambayo pengine baadhi ya watu wanahisi si sawa, mtumishi kuishi maisha yale ambayo pengine wasanii wanaishi.
Wakati mwingine wanafuata msafara wa Yesu alipoingia Yerusalemu.
Mm,
Unajua watu mpaka walivua mavazi yao, kishakuwa maarufu mambo yanaweza kutokea.
mm,
Ni mimi wakati mwingine nagoma kuwa nani na bodyguard. Na wakati mwingine picha, watu wataka picha, wengine wakushikia mkono, ni vurugu tupu.
mm,
Kwa hiyo wakati mwingine wanaigiza msafara wa Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, watu walivua hata mashati yao, walivua magauni, sio walibaki na underskirt, yani kwa balaa, wakatandika barabarani.
mm,
Waliokosa magauni wakavua blazia wakatandika. Ukisema hivyo wanasema hawa analeta mzaa. Ilikuwa balaa. Wakati mwingine maarufu anaingia Yerusalemu.
mm,
Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kuwalaumu, wanaiga kiongozi wao naye alifanya hivyo. Kuna watu walihangaika kuzuia, hata Bartimayo wakati anamuita Yesu, wale wanafunzi walikuwa na bodyguard wakamwambia toka, ondoka. Na unaona mpaka wakati wa Yesu aliposema mwenyewe mwiteni sasa, ndio wakambembeleza wakajifanya basi anakuita bwana twende. Lakini mwanzoni walimpiga stop. Kwa hiyo hata kina Petro wote kwa bodyguard walitoa upanga kumkata mtumishi wa kuhani.
Sawa sawa.
Wanamzuia mtu wao, wakati mwingine asiguswe guswe, labda wewe mwenyewe ukatae.
Mm,
Mkatae hivyo. Lakini kama mtu anapenda hivyo, anaona kwamba nabugudiwa, kuna matatizo. Kwenye Biblia ilikuwepo Yesu anaingia Yerusalemu.
mm,
Kwenye Biblia ilikuwepo bodyguard Petro kabla hajachukua na Roho Mtakatifu.
mm,
Alitoa upanga akakata mtumishi wa kuhani, Yesu akabandika. Kwenye Biblia walikuwepo wanafunzi wakampiga stop Bartimayo kipofu, zuia huko kwenda. Unaona? Hata mwanamke mjane, mwanamke aliyetoka damu miaka 12 alinyata nyata hivyo hivyo. Nani mwanamke angemzuia ujue.
mm,
Wakati mwingine kama sio dhambi, waache wasonge mbele kama sio dhambi. Wakati mwingine inaleta heshima pia, inaleta kuzuia watu. Mtu mwingine unajua anaweza akakuzuia hata usifike kule unakotaka kwenda kufanya huduma, anakukumbatia tu. Kwa hiyo tunapata tabu kweli. Watu wote wanataka wapige picha na wewe ndio wanataka kuondoka. Yaani kazi. Kwa hiyo yule anaweka utaratibu wakati mwingine. Lakini sio sasa ndio maisha yote. Ha? Kiongozi wa imani anafikika kirahisi. Hawezi kujiweka wa gharama. Anafikika kirahisi, watu wakimtaka wampate. Lakini kwenye makusanyiko makubwa kunahitajika tahadhari ya namna hiyo. Kuna wengine hapa wamekuja wamejiunga na bando la ndumu, bange. Mwingine shakula ngada yake huyu, anaweza kukumbatia hapo akakudunga na kisu.
mm.
Sio watu wote wanakutakia mema kwenye makusanyiko huyu.
Sawa sawa.
Kama hivyo wakati mwingine mtu anayekutukana kwa hasira hujui itatokea nini. Kwa sababu unapima hata kwenye media. Ukiona matusi matusi uwe na tahadhari huyu. Kwamba hapa tayari kengele hii. Kama kiongozi wa kanisa anakutukana, kiongozi mkubwa kabisa. Hii ni hatari, sio hayuko peke yake. Ana watu wake nyuma yake wamemtumia yeye kutukana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuwa na tahadhari. Na hivi vitu vingi kwa sababu ya mazingira ya tahadhari ya matusi matusi. Miaka ile ya amani hakuna vitu vya namna hiyo. Mtu anatukana matusi matusi, unaona haya mazingira haya, na hana hofu, anatukana hadharani, anaweza kanifanya lolote huyu.
Mm, kweli.
Nakula kichwa amebaki meno yote yameisha, na meno yenyewe ya ghafla yapo ya kuzuga.
Sawa sawa.
Piga kichwa ameng'oa yote. Unaona? Na wewe kiwanda chako maneno. Meno hamna, utaishije? Nakuwa njaa, kiwanda chako mdomo. Tanzania viwanda kaua huyo. Meno vizuri basi weke watu kidogo wazuie zuie, pamoja unalindwa na Mungu, akiwa huwezi kuacha mlango wazi Mungu anakulinda. Au hela bila kwenye nje tu unasema Mungu analinda, watu wanachukua. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine kama sio dhambi, hata Yesu Bwana wao alifanya hivyo, aliingia Yerusalemu kwa shangwe na mabodyguard walikuwepo na watu wakavua mavazi yao.
Ndio. Mm, mm,
Petro bodyguard akatoa panga na kata mtu, na angekata kichwani huyo.
Ilikuwa neema ya Mungu. Kama sio dhambi na haiko kwenye lengo la sifa.
Mm. Mm.
Kama lengo sio sifa, ni kwa ajili ya kumzuia tu mtu kuwa na usalama na utaratibu hata watu kumuona, hiyo safi kabisa.
Mm. Mm. Okay. Sawa, nipo na mchungaji Hananja nyumbani kwake hapa. Leo tumezungumza vitu vingi sana. Bila shaka umesikia kile ambacho amezungumza na naamini kuna mengi umejifunza. Ametoa ushauri kwa wazazi, viongozi wa dini, jamii vile vile jinsi ya kuishi, na amegusia jambo la utu, ndio ambalo pia limekosekana kwenye jamii zetu. Mchungaji Hananja, umesema una mpango wa kuhamia Kibaha. Pengine lini itakuwa imekamilika kule na kuhama rasmi? Huu ni mwezi wa 8, mwaka unakwenda kuisha huu.
Bwana, bado napambana rafiki yangu. Yaani waalike watu tu tusaidiane tumalize.
Mm. Mm.
Napambana, nimejenga nyumba vyumba 4. Kila chumba kina washroom yake.
Mm.
Nimejenga nyumba ya kawaida kama banda vyumba 10 vidogo vidogo.
Mm.
Naenda kuvibomoa vile vyumba 5. Nianze kukaa na vijana, mamlaka iniruhusu nikae na vijana, nikae na watu wanaopita kwenye changamoto. Nitaishi nao kama ajira.
Okay.
Utalima kilimo cha matone, utachomelea, utafanya useremala, kila kitu.
Mm.
Utengenezaji wa magari huko huko.
Okay.
Ukitoka pale mtu yuko vizuri. Watu wa kushona, akimaliza pale tunawapa cherehani yao, wanaondoka, tunawasimamia.
Okay.
Tutatengeneza klabu za kuangaliana kwenye safari ya maisha.
Mm.
Ikaa pale miaka 2, mwaka mmoja yuko vizuri.
Mm.
Akitoka pale anatoka na mtaji. Hatumweki pale kama kuku wa kisasa wa mazinga umbwe.
Mm.
Akitoka elewe anaenda wapi. Akitoka pale mtu wa maana.
Mm.
Tunawahurumia hawa vijana. Mimi nikikuona kijana hivi nakuhurumia sana.
Mm.
Safari yako ngumu ya maisha.
Sawa sawa.
Yaani unahitaji kujipa moyo kweli, sio mchezo.
Mm.
Tuwahurumie sana hawa vijana kwenye nyumba za ibada. Watumishi wa Mungu tuwahurumie. Kwa hiyo napambana kumaliza.
Mm.
Bado madirisha.
Mm.
Bado milango na plasta na fence, ukuta, uzio.
Mm. Mm.
Ili hawa wengine wakizidiwa nini kwenye ndumu, wakizidiwa rosto anaweza akatoroka. Ile addiction anaweza akaruka akatoroka.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na ukuta inakuwa vizuri, ulinzi. Hawa ni watoto wa watu, bado wanayo thamani machoni pa Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo bado hizo kazi ya bado finishing tu, bado ukuta, bado plasta, bado madirisha, kazi iendelee.
Mm. Okay.
Hapo ukipata milioni 10 naisha hiyo, naipeleka kwa sela wangu, tunakaa na wengi wamebadilika, wengine tumekaa nao hapa hapa.
Mm. Sawa sawa. Na sawa sawa.
Mmoja juzi ameruka kwenda German, alikuwa na masters, kazi kwenye mabenki, piga kinanda kanisa moja kubwa, ndio alikuwa mpiga kinanda kwa alikuwa mraibu, ameenda sober house mara 5, kwangu amepona.
Mm. Okay. Na ni mraibu pia. Oh.
Juzi ameniaga mzee, ndio mwenyekiti ana masters, mwenyekiti wa taasisi fulani Tanzania nzima leo hii.
Na elimu yake kabisa. I see. Mm.
Ameruka juzi, ameniambia mzee, chukua 100,000 hiyo, mimi naruka kwenda German.
Mm.
Ukimwona kwenye picha yake kwenye simu akiwa mraibu, akiwa teja hiyo kama marehemu, leo alivyo huwezi kuamini, mzuri.
Mm. Mm.
Ushuhuda siku moja naweza kumuita hapa akwambie ushuhuda, yuko wazi.
Mm. I see, safi sana.
Siku moja nakwambia njoo muone, nina mwingine miaka 20 ya unga, sasa hizi injinia mkubwa yuko Moshi, nimemwacha anafanya kazi kwa majumba.
Safi sana. Oh.
Mmoja nimekaa naye hapa miezi 9, soba amemkataa kama kichaa.
Safi sana.
Sasa hizi anaoa, juzi kanipigia simu, mchungaji naoa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Mwingine wako hapa hapa da, wengi vijana tuwapende.
Sawa sawa.
Mmoja aliletwa hapa amekula skanka, unajua bangi ile skanka, akajisaidia kwenye sahani ya chakula shuleni.
Mm.
Yuko form 4, form 5, kwenye sahani ya chakula nzima amemshangilia Sterling, Sterling, akavua pole pole kwenye sahani akaweka mzigo. Walimpiga karibu amuue, amemleta hapa, nimekaa naye wiki 3 tu mzima.
See. Safi sana. Hongera sana.
Kuna programu ya siku 42 wanaitengeneza. Ame mzima sasa hizi amemaliza na chuo, mzima, mrefu.
Unawezaje kuwasaidia? Maana najua ni hali ngumu sana mtu kutoka hapo, na wengi wameshindwa kuwatoa hawa vijana katika janga hilo.
Upendo tu, ukiwapenda, ukiwasikiliza, usiliangalie tatizo lake, muone kama mgonjwa, msaidie kama mgonjwa fulani, usimsaidie kama mtu anayefanya kusudi. Hata akivunja glasi mimi sistuki.
Mm.
Hata nikimwambia akachange hela hii ile akurudisha 10,000 5,000 akurudisha sistuki. Umtazame hivyo kama mtu anahitaji msaada sasa, kama mgonjwa fulani ameletwa kwako na we Mungu amekuamini.
Mm. Mm.
Ukiwatazama hivyo kwa hasira na chuki, kama watumishi wengine wanavyosema anakaa na mateja au si nini, ameacha kazi ya uchungaji. Sasa huu si ndio uchungaji pia?
Mm.
Kwani huu ni nini?
Kweli.
Yaani uchungaji ni kwa kule kanisani kupokea sadaka tu. Moto, haleluya, glory to God.
Mm.
Moto, fire, fire.
Mm.
Huku watu wanateketea, Bwana, unatemea mate maiki tu. Bwana, kana hawa. Hawa ndio wanahitaji msaada. Hata mwenye afya hahitaji tabibu, Yesu alisema, bali walio wagonjwa. Hawa ndio wanaumwa wagonjwa. Hawa wenye sadaka wana akili zao, hawabadiliki wenyewe tu.
Mm.
Hawa tayari mambo yameharibika, gari limewaka huko. Kwa hiyo mimi naoneshaga upendo na kujali na kuwa kama wao. Hata akivuta hapo sistuki. Na ndio maana mimi namwambia mtu, wewe ukileta shida watu hawa, nikisema waamke waje wakutafune, wanaweza kutafuna hawa jela sawa, nje sawa.
Sawa. Mm.
Yule ameenda na break.
Wote sawa eh.
Wao jela take away.
Mm.
Mmoja hapa aliletwa, alimuuliza unalala wapi, akasema mimi take away popote. Jela Segerea sawa, nje sawa, mimi ni take away.
Mm.
Amekuja hapa nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Pakulala hapa jui ni take away.
Sawa.
Akikamatwa amepelekwa Segerea sawa, yuko nje sawa, popote take away.
Mm. Mm. Mimi nitapenda ukimaliza ujenzi wako Kibaha utualike tuje kuona ili pia jamii ione hatua ambayo pengine umeifikia kuwasaidia hawa vijana.
Ndaachaje ndugu zangu?
Mm.
Ninyi mmenitia moyo sana.
Yeah.
Nyinyi mmenitia moyo vijana kuja kunioji haya maswali tunazungumza.
Mm.
Kupitia ninyi tumetoa elimu sana, kupitia ninyi nimetukanwa sana, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Biblia imesema shukuruni katika kila jambo.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwaacha ninyi. Na siku moja Mungu anijalie niandae kusanyiko kubwa, mje wote mliopita hapa, tuchome nyama tule, tumtukuze Mungu.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Amina.
Mmefanya kazi kubwa ya kutoa elimu.
Mm.
Na mnaweza mkapita kwenye matusi na lawama na changamoto, lakini pambaneni, mtashinda tu.
Mm. Sawa sawa.
Kuna mtu mwingine hataki kuangalia hivyo, mradi akutukane, anahoji vibaya, ndo anahoji vipi?
Mm. Mm. Mhm.
Ndio uhoji wewe.
Mm.
Huyo hata maiki huna hata moja. Yaani yeye kazi yake matusi tu, unaona? Yaani babu yake cha matusi, baba yake cha matusi, na yeye cha matusi, amelisi matusi tu.
Mm. Mm.
Hata kama kiongozi wa kanisa, hata kama hujamsema yeye ni matusi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine mmepata changamoto nyingi, mimi nawatia moyo, songeni mbele.
Mm.
Na hii taratibu, nini dunia haikuumbwa siku moja.
Kweli kabisa.
Mungu aliumba dunia siku 6.
Mm.
Angeweza kuumba siku moja. Taratibu maisha yatatokea siku moja.
Mm.
Hakuna mahali ambapo pana hasara kwenye maisha.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo mimi nawatia moyo. Siku nikimaliza kule nawaita.
Mm. Amen. Tutakuja.
Na naweka kumbukumbu zangu mle, kuna daftari langu pale mtaandika kumbukumbu, nitawaita wote.
Tutakuja.
Media zote ambazo zimekuja zenye lengo la kuelimisha watu, zenye lengo la kutoa maarifa.
Mm.
Maana Biblia inaandika kwenye Mithali 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa.
Mm.
Sio zile za kuchonganisha watu.
Mm.
Hujamsema mtu anakubandika kipicha ili mgombane.
Mm. Mm.
Hujamsema mtu amemkomoa fulani.
Mm.
Zenye lengo la kutoa elimu.
Mm.
Serikali ziangalie media za vijana kama hawa.
Mm.
Na mimi ndio wito wangu sana. Hizi za kuchonganisha, hizi za kuleta matusi matusi na ugomvi waziangalie pia.
Mm.
Na tutapita huko kwa watu wanaoshughulika na mambo ya habari tuzungumze hii.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Hii angalieni hii.
Sawa sawa.
Itatufikisha sio sehemu nzuri.
Kweli. Tumalize na hili. Nadhani labda watu hawakuelewa vizuri kidogo hapa uliongelee vizuri. Ulisema kuishi na mke ni kama kuendesha ndege. Klipu yako ile ukiwa kanisani pale, baadhi ya watu pengine hawakuelewa vizuri kile ambacho umekizungumza.
Wewe unataka akili kuendesha ndege, unataka akili na imani.
Mm.
Ndio tafsiri yangu hiyo. Ndege ni usafiri wa imani, hakuna parking.
Mm.
Ikibuma kule mmekwisha.
Mm.
Utasema weka pembeni tuweke kigogo, hamna hiyo.
Mm.
Ndio safari. Kwa hiyo kunataka nini? Imani kwanza.
Mm.
Lakini pia kunataka akili. Kuishi na mke ni akili. Uwe na akili ya kutosha. Na Biblia sio mimi. Biblia inaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa nini? Kwa akili.
Akili.
Tafsiri kubwa kwa maarifa. Rubani ni mtu wa maarifa sana. Kurusha ndege ni maarifa makubwa sana. Kwa hiyo kuishi na mke kunahitaji maarifa. Ni sawa sana kurusha ndege la kivita. Yaani kama vile unaenda kufa. Ni heri kuishi nyumba ya matanga kuliko kuishi na mwanamke mkorofi. Matanga si anaisha. Na kwa mkorofi uko naye, unataka maarifa ya kutosha.
Mm.
Ndio maana yangu kuishi na mke ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine.
Mm.
Kwamba uwe na akili ya kutosha, uwe na maarifa, uwe na imani kwamba hapa kwenye misukosuko hii tutapenya tu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ndio kiongozi wa familia, huhitaji kususa. Ndio maana wanaume msilie, watu wanasema mnawaharibu wanaume, kwa nini wasilie?
Mm.
Msiba umetokea, wewe mwanamume unalia kufunga turubai, atakayefunga turubai nani?
Mm.
Funga kwanza, utalia mwishoni.
Mm.
Mwanamke wanalia na wewe mnaanza kulia wanaume. Komaa kwanza kidogo, mtafunga mwishoni. Karibisheni wageni, mtalia baadaye. Sio kwamba mnakatazwa kulia kabisa.
Mm.
Hata Yesu mwenyewe alilia.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwaambie kuishi na mwanamke ni kama kurusha ndege ya kivita. Haina profesa. Hakuna chuo cha kusomea uprofesa wa ndoa, hakipo.
Mm.
Na wote mnapewa cheti kimoja. Asiyesoma na profesa cheti cha ndoa hiki.
Mm.
Ndio hapo duniani cheti kimoja.
Mm.
Kwa Una cheti cha profesa wewe ukipati hata siku moja.
Yeah.
Mwenye PhD upati cheti chake, lakini cheti cha ndoa mimi nafunga ndoa na profesa hapa wote mimi sijasoma hata hii cheti letu moja. Wewe na kabongo, ndoa ni ya Mungu, safari ya imani, safari ya akili, maarifa.
Sawa sawa. Nadhani kuna mengi sana leo nimezungumza na mchungaji Hananja na naamini wewe umejifunza vitu vingi sana. Leo ilikuwa ni wakati mzuri, nimekuja kumtembelea nyumbani kwake hapa, na hii ni mara ya kwanza kabisa tunaongea naye kupitia SNS. Binafsi nimefurahi sana kuwa hapa na umesikiliza mpango ambao yupo nao kule Kibaha, anajenga kule nyumba kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao ni waraibu wa madawa ya kulevya. So lengo lake ni kubwa kabisa kuiokoa jamii katika janga ambalo naamini hata wewe pia utamuunga mkono kwa kile ambacho anakifanya. Mchungaji, niseme asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Asante sana. Amen, amen. Mungu awabariki pia.
Okay, niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.